Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na huletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, heri ya mwaka mpya 2023. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafanikio ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA katika mwaka 2022 na matarajio yake kwa mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umesherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya 2023 kwa furaha na amani. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuona mwaka 2023.
Awali ni wape heri ya mwaka mpya 2023 Watanzania wenzangu kwa kuweza kuufikia mwaka huu 2023 na kuweza kuona na kuweza kuanza kuutekeleza. Ni wapeni pongezi kwa kuweza kuvuka mwaka huu na kuweza kuuanza mwaka huu. Ni matumaini huu mwaka utaenda kuwa na neema, baraka na utakuwa na mambo mengi ambayo yataweza kuleta mafanikio katika shughuli zetu za kila siku. Nimshukuru kwa dhati Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanikisha na kutuwezesha sisi VETA kuweza kuwa katika ubora, lakini pia na kuweza kutekeleza majukumu yetu vizuri. Mheshimiwa Rais amekuwa na malengo makubwa sana katika kuhakikisha kwamba elimu ya ufundi stadi inaweza kuimarika na kuweza kutolewa ndani ya nchi. Na ameweza kuhakikisha mengi yanakuwa yanafanyika katika elimu ya ufundi stadi, hususan kuhakikisha miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi kutengenezwa, lakini kujengwa na mwisho wa siku kuwezesha watu kuweza kupata mafunzo ya ufundi stadi. Lakini shukrani zetu pia tuzipeleke kwa Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, ambaye amekuwa nasi kwa dhati kuhakikisha kwamba malengo ya serikali, nia ya serikali ya kuhakikisha elimu ya ufundi stadi inatolewa katika ubora na katika viwango vinavyotakiwa. Hakika Mheshimiwa Waziri ameweza kuhakikisha swala hili limeweza kufikiwa na limeweza kufanikiwa na kuhakikisha kwamba anahakikisha VETA tunatekeleza majukumu yetu na kuwafikia Watanzania kwa ujumla ili waweze kupata ujuzi ule unaotakiwa katika nchi yetu. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Bodi ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi ambayo imekuwa ikisimamia shughuli zetu na kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wa shughuli zetu unafanywa bila kuwa na changamoto na kuweza kuzitatua changamoto ambazo zimekuwa zikitokea. Tunashukuru sana bodi inayoongozwa na ndugu Peter Maduki ambaye ni mwenyekiti wa bodi yetu na amekuwa akisimama kwa dhati kuhakikisha VETA tunatoa huduma kama zilivyoelekezwa katika sheria za uanzishwaji wa taasisi yetu, lakini pia na kuhakikisha mahitaji ya Watanzania na soko la ajira linafikiwa katika utoaji wa huduma zetu. Lakini pia naomba nipeleke pia pongezi na salamu na shukrani kwa management na watumishi wote wa VETA kwa kujitoa, kwa kutumikia VETA, kwa kutekeleza wajibu wao na kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa Watanzania, lakini huduma zinatolewa kwa wale vijana wanaokuja kwa ajili ya kupata mafunzo. Ni matumaini yetu kwamba utoaji wetu wa mafunzo utaendelea kuboreshwa, utaendelea kuimarika na kuhakikisha kwamba Kila Mtanzania ambaye atakayeingia katika maeneo ya VETA anapata huduma zile zinazotakiwa zikiwa na ubora na zikiwa katika kiwango cha juu. Tunashukuru sana na tunasema asanteni nyote mliowezesha kuwezesha sisi kufikia malengo ambayo tulikuwa tumeyaweka.
Tunaposherehekea mwaka mpya 2023, ni vyema pia tukatafakari yaliyojiri kwa mwaka 2022, kushirikishana mafanikio kabla ya kutazama tuendako. Mtazamaji, VETA inayo mengi ya kujivunia kwa mwaka 2022. Karibu tumsikilize Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa VETA CPA Anton Kasore akitupitisha kwa ufupi kwenye mafanikio ya mwaka 2022.
Katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu katika mwaka huu ulioisha 2022, VETA tumekuwa na majukumu mengi tumeweza kutekeleza, lakini tumepata mafanikio. Na kwa uchache mafanikio ambayo tumeweza kupambana nayo na kuweza kuhakikisha kwamba yametokea, mojawapo ni kuhakikisha kwamba ujenzi wa miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi katika wilaya zipatazo 25, lakini pia katika mikoa minne umeweza kufanyika na unaendelea, na tumeweza kufikia 97% ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu hiyo. Miundombinu hii ambayo inatarajiwa kukamilika mapema mwaka huu 2023 ili kuweza kuanza kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa Watanzania katika maeneo mbalimbali ambapo vyuo hivi vya wilaya vimeweza kujengwa, lakini pia katika mikoa ambayo imeweza kujengwa, ile mikoa mipya ambayo ni mkoa wa Simiyu, Geita, Rukwa na Njombe. Hivyo mikoa hiyo tumeweza kujenga vyuo vya mikoa ambavyo ujenzi wake unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwaka huu 2023.
Serikali yenu imeamua kujenga vyuo vya aina hii karibu katika kila wilaya, maeneo kadhaa Tanzania. Madhumuni makubwa ni kwamba vijana wetu, na hapa mko wengi vijana, ndio mtakao kuja kusoma hapa. Hatutaki watu watoke mikoa mingine waje wasome hapa. Ni nyinyi mtakuja kusoma hapa, na kitakachofundishwa ni kazi zenu ambazo zinawazunguka hapa hapa, kama ni ujenzi, kama ni uchomaji vyuma ili ukatengeneze mageti, kama ni kukata nywele, kama ni wanawake saluni, kama hayo yote yatafundishwa hapa. Kama ni kushona ni hapa. Kwa hiyo leo tumekuja kuweka jiwe la msingi. Chuo kimekamilika kama mnavyokiona. Bado mambo madogo madogo yanamalizwa, na matarajio yetu kwamba mwisho wa mwaka huu tutaanza kuchukua wanafunzi wale wakuja kusoma na kuondoka, lakini mwakani tutachukua wanafunzi wa kulala hapa hapa, mambo yakiwa yametimia. Lengo vijana wetu tuwape elimu, tuwape ujuzi, muende mkajiajiri.
Nimeenda VETA, tumeona majengo mengi karibu 85% yamekamilika, bado moja la utawala na kuwekaweka madirisha. Kazi iliyobaki ndogo. Hata alichosema Mheshimiwa Sima hapa ametambatamba sana na huko Singida, na hapa Wanaikungi mtatamba sasa hivi. Wakurugenzi wa VETA wako hapa, mameneja benki pale VETA wako hapa, maafisa wa uwekezaji wako hapa, wa miradi wako hapa. Wamesikia tambo hizi, watajipanga vizuri, chuo chetu kianze mara moja, vijana wetu wafaidike, na kwa maelezo yale chuo kitaweza kuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi mpaka 400 plus. Nimeridhishwa na viwango na mwenendo wa VETA kwa sasa.
Katika kuhakikisha mafunzo yanatolewa kwa ubora, nini haswa kimefanyika?
Katika kuboresha utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi, tunahitajika kutoa mafunzo yenye ubora na yanayoendana na viwango vinavyotakiwa sasa hivi. Tumeweza kwenda kutekeleza uboreshaji wa mitaala Na mitaala hiyo imeweza kwenda kuboreshwa ipatayo mitaala 48 ili kuwezesha sasa vijana kuweza kupata mafunzo yanayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika maeneo mbalimbali ya viwanda, lakini pia na hapa duniani. Hili ni sambamba na kuhakikisha kwamba ile nia ya rais wetu kuhakikisha kwamba elimu ya ujuzi inatolewa na ujuzi unaotolewa basi unakuwa na ubora. Tumehakikisha kwamba tunatekeleza hilo, na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha mitaala hiyo ili kuweza kufikia viwango vile vinavyotakiwa na kuhakikisha kwamba vijana wanaokuja kupata mafunzo basi wanapata mafunzo katika viwango vinavyotakiwa.
Katika kuimarisha ushirikiano na wadau katika kupanua fursa za mafunzo ya ufundi stadi, VETA imeendeleza ushirikiano na wadau mbalimbali katika kutoa mafunzo ili kukidhi mahitaji ya makundi na sekta mbalimbali.
Tunalo eneo lingine ambalo ni ushiriki, kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumeweza kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana na Watanzania kwa ujumla wanapata elimu ya mafunzo ya ufundi stadi katika maeneo mbalimbali. Tunayo miradi mbalimbali tumeweza kutekeleza kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na wenye ulemavu. Tumeweza kufanya nao mradi wa kufundisha vijana takriban 3900 na vijana wengine 4300 ambao wameweza kwenda kupata ujuzi katika maeneo mbalimbali, na ujuzi ule mwisho wa siku unaweza kwenda kuwafanya kuweza kupata kujiajiri, lakini pia na kuajiriwa. Sambamba na hilo pia tumeweza kufanya mashirikiano na taasisi zingine za wadau wa maendeleo kama GIZ. Tumeweza kuwa na miradi ya kuhakikisha kwamba kuna takriban vijana 4200 wanaenda kwenda kupata mafunzo ya ufundi stadi katika maeneo mbalimbali ambayo yatawasaidia kuweza kwenda kuajiriwa katika viwanda vikubwa ili waweze kwenda kutekeleza wajibu wao. Na katika kutekeleza hilo pia tumeweza kupata vifaa vya kuweza kutolea mafunzo kutoka kwa wadau mbalimbali, ambapo vifaa hivyo vitaenda kutumika kutolea mafunzo na kufundishia vijana wetu. Na pia sisi wenyewe kama mamlaka tumeweza pia kununua vifaa vya mafunzo katika vyuo vyetu mbalimbali nchini ili vifaa hivyo ambavyo vipo katika teknolojia ya kisasa viweze kwenda kutolea mafunzo na kuwawezesha vijana kuweza kwenda kuingia kwenye soko la ajira wakiwa na uwezo lakini na ubora ule unaotakiwa.
Mtazamaji, hakuna mafanikio yanayokosa changamoto.
Lakini katika mafanikio tulioyaweza kuyapata pia tumeweza kukutana na changamoto ambazo na zenyewe tuliweza kwenda kuzihakikisha tunakabiliana nazo na kuzipatia suluhisho ili tuweze kuhakikisha kwamba majukumu na utekelezaji wa shughuli zetu basi zinakuwa zinaendelea. Moja ya changamoto ambayo tulikuwa nayo na tunayo ambayo tunaendelea kuhakikisha kwamba inaenda kupata suluhisho ni changamoto ya wahitaji wengi ambao wanahitaji kupata elimu ya mafunzo ya ufundi stadi. Tunajua Watanzania wengi wanao mwamko wa kuhakikisha kwamba wanataka kupata mafunzo ya ufundi stadi. Wapo vijana zaidi ya 60,000 ambao wanahitaji kupata mafunzo ya ufundi stadi, na wamekuwa kila mara tunapotangaza nafasi mbalimbali za mafunzo ambayo yanakuja kutolewa na chuo na vyuo vyetu vya ufundi vya VETA, basi wamekuwa wakiomba, na tumekuwa tunakabiliana na changamoto hiyo kwa kuhakikisha kwamba tunakuwepo na utekelezaji wa namna mbalimbali, ujenzi wa miundombinu kama tulivyosema, vyuo hivyo 25 vya wilaya, vyuo 4 vya mikoa, ambavyo mwisho wa siku tunaamini vyuo hivi vinapoenda kukamilika vinaenda kuchukua zaidi ya vijana 18,000 katika utoaji wa mafunzo ya muda mrefu. Lakini katika utoaji wa mafunzo ya muda mfupi, takribani mafunzo ya muda mfupi yatatolewa kwa zaidi ya vijana 20,000 wana uwezo wa kuja kupata mafunzo na kuweza kupata mafunzo hayo katika ubora na katika hali na mazingira ambayo yanahitajika kwa ajili ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi. Lakini sambamba na hilo, tumehakikisha kwamba tumetumia njia mbadala za utoaji wa mafunzo. Tumekuwa na utekelezaji wa mafunzo kwa njia ya wanagenzi, lakini pia na njia nyingine ambayo tumeitumia ya urasimishaji ya watu waliopata mafunzo nje ya mfumo rasmi, ambayo tunaita recognition of prior learning. Ni mmojawapo ya utoaji wa mafunzo ambayo tunayatoa ili kupunguza Ile uhitaji wa watu wengi ambao wanakuwa wanahitaji kupata mafunzo na kuhitaji kufika katika vyuo vyetu, basi tumehakikisha kwamba tunawapatia mafunzo katika njia mbalimbali za uwanagenzi, hizo za RPL, lakini pia na utoaji wa short course mbalimbali katika maeneo tofauti ambayo tumeenda kutekeleza ili kuwezesha vijana wengi na wananchi wanaweza kupata mafunzo ya ufundi stadi katika vyuo vyetu, lakini pia katika maeneo mbalimbali nchini. Tunajua changamoto hii ni kubwa na serikali imeendelea kutekeleza nia yake ya kuhakikisha kwamba changamoto hii inaenda kupungua na kutokuwepo tena. Na ndio maana sasa hivi kuna ujenzi wa vyuo vya wilaya ambao unaendelea kufanyika na hivyo vya mikoa, na tunaamini serikali ipo katika nia ya kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata mafunzo ya ufundi stadi katika eneo alilokuwepo, na mwisho wa siku aweze kwenda kupata ajira au kujiajiri katika maeneo mbalimbali ya ajira zilizopo katika soko la ajira.
Mpenzi mtazamaji, nini matarajio ya VETA katika mwaka 2023? Kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA anaeleza.
Katika mwaka huu wa 2023 tulioanza, serikali imepanga kuhakikisha kwamba katika wilaya zote nchini zinaenda kuwa na vyuo vya ufundi stadi na kila wilaya iweze kuwa na chuo kimoja cha serikali cha ufundi stadi. Sasa hivi serikali inaenda kufanya ujenzi wa vyuo 63 katika wilaya 63 ambazo zilikuwa hazina vyuo vya ufundi stadi vya VETA, sambamba na kuwa na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe ambacho ni mkoa mpya ambao ulikuwa hauna chuo cha mkoa. Hivyo wanaenda kujengewa chuo chenye hadhi ya mkoa na kuwa pia na vyuo katika wilaya zake. Serikali imeweza kutoa takriban bilioni 100 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi huu. Na ujenzi huu unatarajiwa kwenda kuanza mwanzoni wa mwaka huu na kuhakikisha kwamba unaenda kutekelezeka na kuweza kukamilika katika mwaka huu ili kuweza kuwezesha vijana wa Kitanzania waweze kupata mafunzo ya ufundi stadi katika wilaya zote nchini na katika mikoa yote nchini. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba uhitaji wa watu wanaotaka kupata mafunzo ya ufundi stadi wanaweza kupata mafunzo ya ufundi stadi katika maeneo yao mbalimbali kama nilivyosema awali. Hivyo tunaishukuru serikali kwa kuliona hili na kuhakikisha kwamba linatakiwa litekelezeke, na sisi VETA tunataka tuhakikishe kwamba linaweza kutekelezeka. Na Wizara ya Elimu tunaishukuru kwamba kwa kuanza kuhakikisha kwamba michakato yote inakamilika kwa wakati na ili ujenzi uweze kuanza. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda kwa kulisimamia na kuliwekea kipaumbele kikubwa swala hili kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaenda kuanza mara moja na mwisho wa siku vijana wa Kitanzania waweze kwenda kupata elimu na wananchi waweze kwenda kupata mafunzo ya ufundi stadi katika maeneo yao mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, tuna nia na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa udahili wa wanafunzi katika mafunzo ya ufundi stadi unaongezeka. Kama nilivyosema awali, tunavyo vyuo vile 25 na vyuo vinne vya mikoa ambavyo vinaenda kukamilika. Nia ni kuhakikisha kwamba udahili unaenda kuongezeka, na tunahitaji kwenda kufanya udahili kwa vijana zaidi ya 118,000 ambao watahitajika kwenda kupata mafunzo ya ufundi stadi katika vyuo vyetu vya VETA na kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi ulio bora na ujuzi utakaoweza kwenda kuwasaidia katika soko la ajira, lakini na kuwezesha wao pia kujiajiri katika maeneo yao mbalimbali kwenye maeneo muhimu na sekta kuu muhimu za uchumi ambazo zipo katika mpango wa taifa wa maendeleo wa nchi yetu ya Tanzania. Tunaamini tutakavyoenda kutekeleza haya, tutaenda kuwagusa vijana wengi wa Kitanzania na tutaenda kuwagusa wananchi wengi wa Kitanzania ambao wenye mahitaji, lakini pia ambao wanahitaji kuweza kwenda kujishughulisha katika shughuli za kiuchumi hapa nchini.
Wito unatolewa kwa wananchi kuchangamkia fursa za mafunzo ya ufundi stadi.
Naomba kuwasihi vijana wa Kitanzania na wananchi kwa ujumla. Serikali imetumia vyanzo vyake vingi na inatumia rasilimali fedha nyingi kuhakikisha kuwa miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi inapatikana nchini. Hivyo ni wasihi vijana na wananchi Kuhakikisha kwamba tunaenda kuitumia fursa hiyo ambayo inaenda kupatikana ya upatikanaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika wilaya na katika mikoa yetu. Tuzitumie fursa hizo kwa haraka, tutumie fursa hizo kwa wingi, tutumie fursa hizo kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba nia na malengo ya serikali yanakuwa yamefikiwa. Lakini pia tunapoenda kuzitumia hizi fursa, basi na sisi vijana tunaenda kupata ujuzi utakaotuwezesha kuweza kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kushiriki katika uzalishaji viwandani, kushiriki katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali hapa nchini ambayo mwisho wa siku yanaweza kwenda kutuingizia vipato sisi wenyewe vijana, lakini na kuweza kwenda kuingizia kipato serikali, na mwisho wa siku kuweza kuingizia kipato taifa letu na kuwezesha taifa letu kuweza kwenda kujitegemea. Nia ya serikali ni kubwa na nia ya serikali ni nzuri. Hivyo tutumie fursa hizi na tusije tukaacha kutumia fursa hizi. Asije mtu akakupoteza kijana na kukutaka kwamba usiende kupata ujuzi. Tumia hizi fursa, hakikisha unapata ujuzi ili kuweza kuendana na malengo ya serikali. Tunajua serikali yetu nia ni kuwa na Tanzania ya viwanda. Tanzania hii ya viwanda inaenda kuhitaji rasilimali watu, rasilimali yenye ujuzi, rasilimali yenye uwezo wa kuweza kushiriki katika uzalishaji wa hivyo viwanda. Hivyo vijana mshiriki, muweze kupata ujuzi na kuweza kushiriki pia katika miradi mbalimbali mikubwa inayotekelezwa na serikali. Tunayo miradi ambayo inahitaji ujuzi wa vijana. Miradi ile ya bwawa la kufua umeme, miradi ya ujenzi wa reli, miradi ya ujenzi wa bomba la mafuta na miradi mingine ya ujenzi ambayo inatekelezwa na serikali katika maeneo mbalimbali hapa nchini inahitaji vijana wenye ujuzi wa kuweza kushiriki. Hivyo vijana na wasii tuweze kwenda kushiriki na kupata ujuzi huo. Nawaomba sana vijana na wananchi, lakini pia na wazazi kwa ujumla, tuwatoe vijana wetu na kuhakikisha wanaenda kupata ujuzi huo. Naombeni sana tuweze kushiriki na kuweza kulisaidia taifa kuweza kuwa na nguvu kazi yenye ujuzi na yenye ya kutosha katika kuweza kushiriki katika shughuli za uzalishaji. Wananchi wengi wamekuwa wakijaribu kujua ada ambazo vijana wanaopata elimu ya ufundi katika kozi zetu za muda mrefu zinazotolewa na VETA, wamekuwa wengi hawajui ada zinazolipwa. Ada zetu ni shilingi 60,000 kwa mwanafunzi atakayekuwa anasoma kutwa, yani day, na shilingi 120,000 kwa mwanafunzi ambaye atakayekuwa anakaa bweni au boarding, ambao wanakuwa wanapata mafunzo yale ya muda mrefu. Na ada hizi ni ada ambazo mwanafunzi au mzazi anakuwa anatoa, lakini serikali inatoa nyongeza na kujazilizia zaidi ya fedha milioni 1 kwa kila mwanafunzi ambayo inakuwa inatolewa kuhakikisha kwamba kijana anakuwa anapata elimu ya ufundi stadi yenye ubora. Kwa hiyo nawasihi wananchi kuweza kushiriki na kuhakikisha kwamba mnatoa vijana wenu kwenda kupata mafunzo haya ya kozi za muda mrefu, lakini pia na kozi za muda mfupi. Kozi zetu za muda mfupi gharama zake sio kubwa. Hakuna kozi ya muda mfupi yenye zaidi ya mwanafunzi kulipa zaidi ya milioni 1 katika kila kozi. Hivyo tushiriki na tuhakikishe vijana wetu wanaenda kupata mafunzo ya ufundi stadi na anaweza mwisho wa siku kuwasaidia kupata ujuzi na kuweza kufanya shughuli na kazi mbalimbali. Aidha pia ni wasii watumishi na watendaji katika mamlaka ya elimu na mafunzo stadi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma na tunatoa huduma iliyo bora kwa wateja wetu ambao ni wananchi, vijana wanaokuja kuhitaji kupata mafunzo. Tujitoe na tuhakikishe tunatoa huduma hizo katika ubora ule unaohitajika.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umejionea namna VETA ilivyofanikiwa kutekeleza mipango mbalimbali iliyojiwekea kwa mwaka 2022 na kufahamu juu ya matarajio yake kwa mwaka 2023. Tunakushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa nasi kwa mwaka wote wa 2022 na tunakusihi kuendelea kutufuatilia katika mwaka huu 2023 ili kujionea mambo mengi mazuri tuliyoyapanga katika kuwezesha Watanzania kujipatia mafunzo bora ya ufundi stadi. Tunasema ufundi stadi kwa ajira na maendeleo ya viwanda. Na hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo, siku na saa kama ya leo.